Hii. Wako wengine wako usiku wanatamani kurudi angalau kutubu hata sekunde moja, lakini huo muda hawana. Tupe neema ya kukujua zaidi. Uweza na mamlaka zina wewe, nguvu na utukufu zina wewe. Na mimi ninajiweka wakfu sahihi mbele zako, najiweka wakfu patakatifu pako. Naomba unitumie kama vile upendavyo, mapenzi yangu yaanguke, yale ya kwangu yavunjike, ya kwako yasimame. Wape neema ya kusikia katika roho, wape neema na usikivu waliosikio rohoni Bwana, ili wasikie kile umekikusudia kwenye maisha yao kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme haleluya. Mpe Bwana makofi ya utukufu na shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Basi mpe Bwana makofi. Karibu kae kwenye kiti chako cha ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mtumishi anakupenda. Ukiona tu amenuna, mwambie una roho mbaya. Mwambie wewe umpendi mtumishi. Mwambie mtumishi anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu tena kwa kunipa neema ya kukanyaga tena katika madhabahu ya ukombozi, uponyaji. Kwa kweli nimebarikiwa sana sana, haswa waimbaji wamenibariki mno. Mimi ukiimba vibaya nitakwambia tu, wala sitakuogopa. Hata kama sasa kwako nitakwambia hapa umenivuruga. Haleluya. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kamanda inspector. Hebu tumpe Bwana makofi kwa ajili. Kama alivyosema huyu ni pacha wako. Mama yetu yule pale pia. Hebu mama punga mkono wakuone, inawezekana wengine wakufahamu. Hajasikia vizuri. Ni kama nimemvuruga. Haleluya. Namshukuru Mungu pia nimeambatana na kijana wangu. Mwanangu pia nilienda Morogoro nikawa nimezaa mtoto. Kwa hiyo unajua ukizaa mtoto huwezi kuacha nyuma. Ukizaa mtoto ukiacha nyuma utakuwa hujui nini maana ya kuzaa pia. Hebu simama Bwana upunge mikono yako. Anaitwa Baraka. Lakini naomba kuna vitu baadhi nataka tushare, alafu kwa sababu mambo ni mengi na pia natamani pia tupate muda wa kuomba pia, ili basi kile ambacho Mungu alikuwa amekipanga kupitia mimi Yesu afanye. Na sio kwamba afanye, mimi nimekuja kukuchukua pale ambapo mtumishi amekufikisha, alafu nitakuacha, alafu yeye ataendelea na wewe. Kwa hiyo mimi ni kama kiungo ambacho kimetoka kwenye mwili wa Kristo Yesu. Naomba uchukue daftari lako kama una notebook, taandika kichwa cha somo, namna ya kulinda moyo wako, namna ya kulinda moyo wako ili kukuza viwango vya kimungu ndani yako. Namna ya kulinda moyo wako ili kukuza viwango vya kumjua Mungu ndani yako. Namna ya kulinda moyo wako ili kukuza viwango vya kumjua Mungu ndani yako. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu kwamba hauwezi kwenda mbinguni kama upajui. Hauwezi kwenda kwa baba yako kama haupajui. Kwa hiyo watumishi ambao Mungu amewaleta duniani, lengo lao au lengo la Mungu kuwapa matio na hekima ya elimu ya kiroho ni ili kuwafundisha kujua kule mnakoelekea ni mahali pakoje. Kwa sababu ukishapajua kule unakoelekea utakuwa na bidii ya kumtafuta yule unakoelekea.
Ni hatua ya kwanza, lakini kujua ni hatua ya ndani zaidi. Kwa hiyo hauwezi kumjua Mungu kama haujatenga muda wa kumtafuta, kwa sababu kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kutafuta. Na ndio maana unaweza ukasikia watumishi wanasema ninaenda mlimani. Haendi kuomba, anaenda kutafuta uso wa Mungu ili apate mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe nataka nizungumze na wewe, kwa sababu moyo wako ndio nchi au ndio madhabahu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo moyo ukiharibika, hakuna namna viwango vya kumjua Mungu vinaweza kuongezeka. Na kadiri viwango vyako vya kumjua Mungu vinavyozidi kuongezeka, ndivyo imani yako inavyozidi kupanda. Tunapojua zaidi, tunaamini zaidi. Ukijua kidogo, unaamini kidogo. Oh, sijui kama unanipata vizuri. Yaani ukiamini, ukijua kidogo, unaamini kidogo. Sasa wakati nitakapoendelea kufundisha, utajitathmini pia na kujiangalia kwamba kiwango chako cha kumjua Mungu kimefika level gani. Na ili ujue kimefika level gani, angalia kiwango cha imani unachotembelea. Kiwango cha imani unachotembelea kinatafsiri kiwango cha kumjua Mungu wako. Biblia inaandika wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. Sema watatenda mambo makuu. Muulize jirani yako, muulize jirani yako, unamjua Mungu kwa kiwango gani? Mwambie ukitaka kujua unamjua Mungu kwa kiwango gani, angalia imani yako ulionayo. Ukiona huna imani kabisa, maana yake uliye naye hujui. Najua maana huna uhakika na chochote unachokifanya. Lakini nikwambie ukweli, hapa kila mtu ukimuuliza wangapi wanamjua Mungu atasema mimi namjua. Sasa subiri majanga yaingie, ndio utajua mtu alikuwa anamjua Mungu au la. Kwa sababu mtu anayemjua Mungu akikutana na vita yoyote ile ya mazingira, iwe ni kanisani, popote pale, atatulia, anajua huu ni upepo, ni upepo. Ndio maana nawaambia watu kuna aina ya imani mbili. Kuna imani ya mvinje na kuna imani ya mpapai. Hizo ni imani mbili tofauti. Imani ya mvinje ni yule mtu ambaye hata akakutana na vita kubwa kiwango gani, atalala tu namna hii, alafu atasubiri upepo ukipita, yuko pale pale. Lakini mtu mwenye imani ya mpapai, hata akisikia mshirika mwenzake amemsema, ameshagonjeka, msemo wa mtumishi wa Bwana, amegonjeka, anasema ile kanisa mimi naondoka. Wewe haumjui Mungu uliyemkimbilia, na ndio maana umekuja hapa. Lazima umjue Mungu anayeabudiwa mahali hapa ni Mungu wa aina gani. Kama ni Mungu wa matendo makuu, jifunze namna ya kumjua ili uoteshe mizizi pale. Kwa hiyo mizizi yako ikienda chini zaidi, vita yote ikija haiwezi kukutoa. Mwambie jirani yako, shauri yako kuza kiwango cha kumjua Mungu, halafu ndani yako, kwani kiwango chako cha kumjua Mungu huachilia viwango vya imani. Sasa nisikilize, na kufundisha kitu ambacho mimi nakiishi. Siwezi kukufundisha kitu ambacho sina. Yaani nakufundisha maisha yangu. Yaani nakufundisha kila ambacho mimi pia naendelea kukifuzu kila kuitwapo leo. Yaani sio kwamba nimeshafuzu moja kwa moja, lakini nakushirikisha kila ambacho Mungu amenipa neema kwa sehemu. Ukitaka kujua kiongozi wako wa kiroho yuko, angalia anapofundisha. Ukiona kitu anachokifundisha maana yake ndicho anachokiishi, na uelewe kabisa tayari ameshakishinda au amekifuzu. Kwa hiyo anakushirikisha na wewe ili uendelee kufuzu, ili muendelee kwenda pamoja.